Leo tutazungumzia kundi ambalo mara nyingi hulia kimya kimya, kundi ambalo huamka mapema sana, hufanya kazi kwa bidii, hulipa ada za watoto wao peke yao, huandaa chakula cha watoto wao, huwapeleka hospitalini wakati mwingine wakiugua peke yao, huwasomesha peke yao, huwalilia usiku peke yao, lakini mara nyingi halina mtu wa kulisifu wala kulitia moyo. Kundi hili wakati mwingine hupitia changamoto kama ambavyo wengine wangepitia na wangepata sehemu ya kusaidiwa katika changamoto hizo. Kundi hili hupitia changamoto mbalimbali. Ni kundi la single mother, akina mama ambao hubeba jukumu la kulea watoto wao peke yao. Kabla hatujaendelea, ni muhimu kufafanua kidogo jambo ambalo watu wengi hulichanganya. Kuna tofauti kati ya single mother na wajane. Single mother ni nani? Single mother ni mama anayelea watoto wake peke yake bila kuishi na baba wa watoto kama mwenzi. Hali hiyo inaweza kusababishwa na sababu mbalimbali: baba kufariki, kuachika, kuachwa, kutengana au kupata mtoto nje ya ndoa. Hasa basi, mjane ni nani? Mjane ni mwanamke ambaye mume wake amefariki, anaweza kuwa na watoto au asiwe na watoto. Kwa hivyo, si kila single mother ni mjane, lakini mjane mwenye watoto wadogo anaweza kupitia kipindi cha kuwa single mother kwa sababu analea watoto wake peke yake kabla huenda hajaolewa. Biblia haitumii neno single mother, lakini inaonyesha wazi kwamba Mungu huona na kuwajali wanawake wanaobeba mzigo wa kulea watoto wao peke yao. Hebu kidogo ni kuonyeshe mifano miwili au mitatu katika Biblia. Moja, kuna mwanamke mmoja aliyeitwa Hajiri katika Mwanzo sura ile ya 21 fungu la 17 mpaka 19. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni. Baada ya kufukuzwa, Hajiri alibaki peke yake na Ishmaeli jangwani. Mungu hakumwacha katika upweke aliokuwa nao. Mungu alifungua njia, hivyo hutuonyesha wazi kwamba Mungu huwajali wazazi hao wanaolea peke yao watoto wao. Lakini pia tunamuona mjane wa Sarepta. Alikuwa analea mwanawe peke yake katika umaskini mkubwa, lakini Mungu alimsikia na kumlisha kwa miujiza katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 fungu la 10 mpaka 16. Lakini mjane aliyekuwa na deni katika Wafalme wa Pili sura ile ya 10 sura ile ya 4 fungu la kwanza mpaka la 7, mume wake alikuwa amefariki, amebaki na watoto wawili na madeni. Mungu hakufunga njia ya kumsaidia, bali Mungu alifungua njia kupitia mafuta. Mifano hii inatufundisha kuwa Mungu hawaachi wale wanaobeba jukumu zito la kulea watoto peke yao. Hasa basi, ni kuombe ungana nami mwanzo mpaka mwisho tujifunze jambo la msingi. Tafadhali ni kuombe, ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza hujabonyeza alama ya subscribe katika channel hii, tafadhali sana usisahau, ili tuendelee kuwa pamoja, na usahau kulike na kutuandikia maoni yako. Mungu akubariki sana. Namba 1, usifundishe mtoto wako kujenga chuki kwa baba yake. Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira viondoke kwenu, katika Waefeso 4 fungu la 31 na 32. Mtoto si pahali pa kuhifadhi majeraha ya wazazi. Hata kama baba alikosea, mama wa mtoto hapaswi kumbebesha mzigo wa chuki, kumwambia mtoto kila siku mabaya ambayo baba yake alimjeruhi. Ni kweli inawezekana alikujeruhi, lakini usifanye hivyo, inaweza kumjengea mtoto jambo baya. Namba 2, upweke si sababu ya kuingiza kila mwanaume nyumbani kwako. Ni kweli akina mama hawa wakati mwingine hupitia upweke. Upweke ni maumivu ya kweli, lakini usiwe sababu ya kufanya maamuzi yatakayoumiza watoto. Wengine hutumia fursa hii kwa sababu ya upweke, kwa sababu hawako ndani ya sheria ya mume. Hutumia fursa hii kuruhusu kila mwanaume kuingia nyumbani na huwa huru kupita kiasi. Hii ni hatari kubwa. Kila mtu anayemjua si mtu wa Mungu. Watoto huhitaji mazingira salama yenye utulivu na mfano mwema. Kabla hujafungua mlango wa nyumba yako, hakikisha kwanza umefungua moyo wako kwa Mungu. Mungu anaweza kukupa hekima ya kusubiri kuliko Kuharakisha jambo litakalokuja na majeraha mabaya. Ni kweli unaweza ukapitia upweke, lakini siwe sababu ya kuruhusu kila mwanaume kugusa mwili wako, kila mwanaume kuingia kwa nyumba yako. Hii itaondoa heshima yako kwa zawadi kubwa ambayo Mungu alikupatia kwa kulea watoto hao. Kwa hiyo wewe mlea pweke, usikubali upweke ukawa sababu ya kuruhusu kila mwanaume kuingia kwenye nyumba yako. Kuwa na mipaka na zingatia tu ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Namba 3, mtoto anahitaji muda wa mzazi zaidi kuliko zawadi na majukumu ulionayo. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 6 mpaka la 7, na maneno haya wafundishe watoto wako kwa bidii uketipo nyumbani kwako na uendako njiani. Ni kweli unafanya kazi kwa bidii kama mzazi ambaye unategemewa kuleta mahitaji ya watoto, wasomeshe, wape chakula, lakini mtoto anakumbuka zaidi muda uliokaa naye kuliko zawadi ulizomnunulia. Mazungumzo ya kila siku, sala ya pamoja, kusikiliza hisia zake na kumtia moyo, kujenga moyo wake kwa namna ambayo pesa isingeweza kufanya. Hivyo wewe mzazi ambaye una fursa ya kulea watoto wako peke yako, hakikisha unapata muda wa kuzungumza na mtoto wako. Tenga muda kuliko majukumu yako wakati mwingine. Namba 4, mtoto anahitaji huruma. Mtoto hahitaji huruma pekee, anahitaji nidhamu pia. Katika Mithali sura 22 fungu la 6 nasema, mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Wazazi wengi wanaolea watoto peke yao hujihisi wenye hatia na hivyo hushindwa kuweka mipaka, lakini upendo wa kweli hauondoi nidhamu. Mtoto anayelelewa bila maadili na mipaka hukua akidhani kila kitu anaruhusiwa. Nidhamu yenye upendo humwandaa kuwa mtu mwenye heshima, uwajibikaji na hofu ya Mungu. Kwa hiyo licha ya kwamba unamlea mtoto peke yako au wa kiume au wa kike, hakikisha upendo hauondoi nidhamu. Hakikisha unamlea katika nidhamu. Namba 5, kulea pweke si sababu ya kutokujiendeleza. Hii ni changamoto ya wazazi wengi wanaolea pweke. Wanahisi huenda ikawa kwa sababu wako peke yao, hawana uwezo wa kujiendelea. Usikubali hali ulio nayo ikufanye uamini ndoto zako zimekufa. Endelea kujifunza, kufanya kazi kwa bidii, kukuza vipawa vyako na kumtumaini Mungu. Watoto wako wanahitaji kuona mfano wa mzazi anayepambana kwa bidii, kwa imani, anayekuwa kiroho, kielimu, kiuchumi. Hilo litawafundisha kwamba changamoto si mwisho wa maisha. Ninatamani nihitimishe hivi, mpendwa mfuatiliaji. Kama wewe ni single mother au mama unaelea peke yako, usione kama Mungu amekusahau. Mungu aliyemwona Hajiri jangwani, aliyemlisha mjane wa Sarepta na aliyemfungulia mjane katika Wafalme wa Pili, ndiye Mungu anayekuona wewe leo. Usijilaumu kwa kupitia hali ulio nayo. Jitie moyo na Mungu anaweza kufanya. Wale watoto wako katika hofu ya Mungu, kwa upendo, kwa nidhamu na kwa tumaini. Mungu akubariki sana wewe ambaye umenifuatilia mpaka mwisho. Ni kuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe katika channel hii. Ikiwa huenda ikawa unapitia hali ya kulea peke yako watoto wako, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hajawahi kukuacha. Jitie moyo, ishi kwa nidhamu, mtegemee Mungu. Mungu wa mbinguni akuangazie nuru ya uso wake. Bwana akubariki sana.